Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Kuna gari zilikuwa mbili nyuma, nyuma yangu zilikuwa spidi.
Spidi kubwa sana.
Ile moja yani ya mbele ikafanikiwa kupita. Huyu hapa kuna gari tayari kama imetokea huku inakuja huku. Akawa amewasha taa, kuwasha taa akashindwa kupita. Ndio kaja kajani huko kwenye tairi.
Kwa ndio kama navyosema alikuwa na kwa mfano alikuwa anafukuza gari hiyo hiyo ya hiyo iliyopita kwa spidi kubwa.
Kuna gari imepita spidi mpaka nikasema hawa wanafukuzana. Ile gari iliponipita hii hapa ilipogonga nyuma, yule wa nyuma hakupita. Akawa amesimama. Kuna bati ile bonnet fulani ikawa imenasa kwenye gari yake chini.
Ni katika kijiji cha Hanseketwa kilichopo wilayani Mbozi mkoani Songwe, ndipo mahala ambako roho za watu watano maofisa mamlaka mapato Tanzania TRA zimeaga dunia mapema leo alfajiri Agosti 23, 2021 baada ya kutokea ajali iliyosababisha vifo vyao papo hapo. Na haya ni majina ya marehemu waliofariki katika ajali hiyo kama anavyoeleza meneja msaidizi Forodha mkoa Songwe Omar Mzava.
Watumishi wa TRA waliokuwa kwenye ajali walikuwa ni watano, wa nne kutoka First Mbeya na mmoja kutoka First Tunduma. Wa First Tunduma alikuwa anaitwa Bernard Mushingi. Wale wa Mbeya alikuwa kuna anaitwa Azaria Sivonike ambaye alikuwa ni dereva. Mwingine alikuwa anaitwa Joel Mitondwa, na mwingine anaitwa Saidi Budi na mwingine anaitwa Fahadi Hassan. Fahadi Hassan ndio walikuwa wamehusika kwenye ajali hii. Walikuwa katika patrol ya pamoja ya watu iliyohusisha maafisa wa First kutoka Mbeya na maafisa wa First kutoka Tunduma. Asubuhi ya saa 12 asubuhi, majira ya saa 12 asubuhi ndio walipata ajali hii wakati wakiwa katika kazi zao za patrol.
Shuhuda wa ajali hiyo ambaye ni dereva wa lori aina ya FUSO lenye nambari za usajili T 586 ANE lililogongwa kwa nyuma na gari lililobeba maofisa mamlaka mapato Tanzania TRA ambao wameiaga dunia, anaeleza.
Naitwa Tito Tewenta Mwemengo, mkazi wa Mlowo na ni dereva. Ilikuwa kama saa 11:30 nimetoka shamba kuvuna mahindi. Ile narudi kuna gari zilikuwa mbili zilikuwa zinafukuzana. Ile Land Cruiser kulikuwa na gari nyingine nyeusi. Baada ya ile gari nyeusi kupita, Land Cruiser ndio ilikuwa inafuata nyuma. Ile gari ilipopita mbele kukaa kumetokea gari nyingine ambayo inaenda Tunduma. Sasa baada ya ile gari kutoka kule, huyu hapa alishindwa kutanua na alikuwa spidi. Baadaye ndo nakuta amegonga kwa nyuma, gari kazunguka mbele. Basi nikaa nimesimama hapo, ile gari ile tena inakimbia imepita. Madhara ni kama hivyo mnavyoona, gari imeharibika pale nyuma. Amenigonga, gari imeharibika pale. Na hapo ilipo kutembea haiwezi, lazima labda kupita tu. Baada ya hiyo ajali niliposhuka chini nilikuta kuna jamaa mmoja yuko chini, yuko upande wa kulia, ametoka kwenye gari kwenda kwenye gari ya hiyo gari yao nyeupe hiyo, ndio nakuta wengine wa ndani wanne wamekufa. Ikabidi tumchukue huyo wa chini kumsogeza pembeni, na nikapiga simu polisi. Wamejigonga kwenye bodi nyuma, yaani wameingia kwenye bodi nyuma, nyuma ya gari kwenye bodi upande wa kulia. Alitaka kutanua, baada ya kuona kuna gari karudi, kurudi ndo kaja kaingia kwangu nyuma.
Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Janeth Magomi anaeleza chanzo na mazingira ya ajali hiyo ilivyokuwa.
Majira ya saa 12 kasorobo za asubuhi, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe, hususani mimi mwenyewe kamanda wa polisi, Tulipata taarifa toka kwa usalama barabarani kuwa maeneo ya Old Vwawa kuna ajali mbaya imetokea na ambayo imesababisha vifo.
Gari ya magendo. Sasa nayo ilikuwa inaenda hiyo. Gari ya magendo akaona huku kuna gari nyingine inapita, fanya timing, haipite hii haraka, yeye akapita.
Kwa haraka sana tulifika eneo la tukio ambapo tulikuta gari la serikali la TRA STL namba 8825 aina ya Land Cruiser likiwa limeigonga Fuso namba T 568 ANE.
Sasa ile gari yetu naye akafanya pita ile gari huyu akaona kuna gari inakuja, ndio maana huyu akaleta gari yake huku pembeni. Sasa ile gari yetu pita, kama ile gari ishapita nayo inaisha, ikabidi sasa atoke kule aje
Hii ni Fuso iliyokuwa inatokea Tunduma. Kadhalika pia gari la TRA lilikuwa linatokea Tunduma ambalo lilikuwa katika doria za kawaida.
kuingia
Kilichotokea ni kuwa gari la TRA lilikuwa linataka ku overtake Fuso ambayo ilikuwa mbele yake, lakini kwa mbele ikaonekana kuwa kuna gari inatokea upande wa opposite direction, yani upande wa kutoka Old Vwawa.
wale ndio tena bado sasa hii gari yetu iliyo imepita chini ya Fuso,
Hivyo akashindwa kulipita gari Fuso. Alivyorudi upande wake akalingia kwa nyuma lile gari Fuso, na kwa bahati mbaya sana wote waliokuwemo kwenye gari la TRA, wafanyakazi wa TRA mkoa wa Mbeya wanne na mfanyakazi wa TRA mmoja kwa upande wa Songwe, upande wa Tunduma, wote walipoteza maisha na miili yao
yaani maana kama abiria amekaa hivi, yani wote yani matairi yote yameng'oka, alikuwa amepaka
Yeye mmemkuta hapo hapo.
tumeshaipeleka kwa hifadhi pale mochwari ya hospitali yetu ya mkoa.
Yeye alikuwa ameharibika, alikuwa na drive pia.
Na kwa mujibu wa maelezo ya dereva wa Fuso, anaongea kuwa akiwa anapita maeneo haya Old Vwawa alikuwa kwenye spidi 30, mwendo wa pole kabisa.
Kwa hiyo kama alikuwa kwenye spidi kubwa na kampani.
Nyuma yake kulikuwa na gari la kiraia AST ambayo ilipita kwa haraka sana. Ndipo hili gari la TRA ilipotaka kulipita hili Fuso akashindwa na karudi upande wake, na ile AST ikakimbia. Lakini ndugu waandishi wa habari, kwa Songwe kadhalika kwa Mbeya tunapambana sana na vitendo vya uhalifu, hasa uvushaji wa magendo. Na hawa ndugu zetu ambao wamepoteza maisha walikuwa katika doria na ndio umauti ukawapata.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Songwe ambaye ni mkuu wa mkoa wa Songwe Omar Mgumba ameelezea masikitiko yake kufuatia ajali hiyo sanjari na kutoa onyo kwa wote wanaoendeleza biashara za magendo hapa nchini.
Kweli ni ajali mbaya sana, miongoni mwa ajali ambazo tumeweza kuzishuhudia. Nimepokea katika majonzi makubwa kwa sababu tumepoteza rasilimali na nguvu kubwa, nguvu kazi ya taifa letu. Kupoteza vijana watano kwa mara moja katika taasisi moja si jambo ambalo la kufurahisha, lakini hatuna cha kufanya zaidi ya kumwachia Mwenyezi Mungu na kwenda kuwaombea marehemu wetu. Nitoe wito na nitoe angalizo, nitoe maelekezo kwa madereva wote Tanzania na hususan wanaopita kwenye barabara hii, ni vizuri wakafuata taratibu zile za usalama barabarani. Na mwisho kabisa nitoe onyo kwa wale wote wenzetu bado wanaendekeza biashara ya magendo. Serikali na vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama pamoja na mamlaka yetu ya TRA tuko imara kulinda mipaka yetu na kuhakikisha kwamba nchi yetu haiwezi kuwa dampo ya kuingiza bidhaa ambazo hatujazikubali au tumezikataza kuingia kama vile vipodozi na vitu vingine. Lakini pia hata zile biashara halali, hatuwezi kwamba nchi yetu ikaonekana kama dampo inakuja kutuharibia uchumi wetu kwa kuingiza bidhaa ambazo hazijalipiwa kodi. Kuna kuwepo kwamba na ushindani usiofaa na bidhaa zetu hapa za ndani. Matokeo yake bidhaa za kutoka nje ambazo hazijalipa kodi zinauzwa kwa bei nafuu zaidi kuliko bidhaa zetu ambazo zimelipia kodi halali.
Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ni shule yenye mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, inayotoa malezi katika maadili ya Kikristo. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara. Ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa usajili wa masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2022 na masomo ya preform 1, usajili wake utakuwa Oktoba 22 mwaka 2021 na masomo yataanza Oktoba 11 mwaka 2021. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary School, Mama Nuru, mtaa wa Mbembela Mbalizi, Friendship Stationery Kabwe, duka la Lightness Ndelwa Mwanjelwa, Radio Abud Morogoro na KKKT Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0767 1188 22 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.